Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tusikilize maisha ya Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina. Huyu ni Padre Francisco Mkapuchini ambaye tunamkumbuka leo tarehe 23 Septemba. Mtakatifu Padre Pio alikuwa ni mmoja kati ya watoto 8 wa Baba Forgione na Mama Maria, ambao watatu kati yao walifariki wakiwa bado wadogo. Wazazi hawa walikuwa wakulima wadogo wadogo. Mtakatifu Padre Pio alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1887 kusini mwa Italia katika mji wa Pietrelcina. Alipewa jina la Francisco kwa heshima ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Familia yao haikuwa tajiri, lakini waliishi maisha yaliyojawa na utajiri wa mapendo na amani. Hawakuwa na vitu vya ziada, ingawa mama yao alijitahidi kuwahudumia na kuwatunza watoto vizuri. Kwa moyo wake wa ukarimu, Mama Maria alipenda daima kwenda kuchukua matunda shambani na kuyagawa kwa familia ya maskini. Jambo hili lilichangia sana kukuza fadhila ndani ya Francisco Forgione ambaye ni Padre Pio. Familia hii kweli ilikuwa nyumba ya sala, kwa sababu pamoja na mambo mengine walizoea kusali pamoja rozari takatifu kila siku usiku kabla ya kulala. Tangu utoto wake Francisco alionekana kuwa amejaliwa neema ya kuwa na vipaji vingi vya pekee, na alikubalika kwa imani yake thabiti na moyo wa mapendo na bidii katika sala. Alijaliwa neema ya kuwaona Yesu Kristo na Mama Bikira Maria pamoja na malaika wake mlinzi. Alipokuwa na umri wa miaka 10, Francisco alipata hamu ya kujiunga na shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini wa Francisco. Mwaka huo huo alisikia mahubiri mazuri sana yaliyomfanya atambue uzito wa wito wake wa kuwa mtawa. Kwa bahati nzuri, wakati huo akiwa bado na mvuto wa kuishi maisha ya kitawa, alitokea ndugu mmoja jina lake Kopilo, Mkapuchini huyu aliyetembelea huko Pietrelcina. Kopilo aliishi vizuri sana fadhila za unyenyekevu na udogo. Mambo haya yalizidi kuamsha zaidi hamu ya Francisco, hata akaamua kuwataarifu wazazi wake juu ya nia yake njema ya kutaka kuwa mtawa. Mara baada ya taarifa hiyo, wazazi wake walifanya kila namna inayowezekana ili kumsaidia mtoto wao atambue vyema wito wake. Mwaka 1903 alijiunga na shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini huko Morcone na akachukua jina la Ndugu Pio kwa heshima ya Papa Pius wa 5 aliyekuwa mtakatifu msimamizi wa mji wa Pietrelcina. Alifunga nadhiri za kitawa za kwanza mwaka 1907 na akapewa daraja takatifu la upadri mwaka 1910. Daima Padre Pio alionekana akiwa katika hali ya unyenyekevu, tafakari, utulivu na mwenye moyo wa sala. Upendo wake kwa Yesu Ekaristi ulikuwa kama moto uwakao. Alizoea kusema, ni rahisi dunia kuwepo bila jua kuliko kuwa bila misa takatifu. Alikuwa na upendo wa pekee kwa mafukara na daima alifanya bidii ya kutafuta wokovu wa wakosefu, yaani wa dhambi. Misa nzuri iliyoadhimishwa na Padre Pio ilitumia muda mrefu sana kwa sababu ya ukimya mrefu na tafakari ya kina. Alipoulizwa ni kwa nini anatumia muda mrefu katika misa takatifu tofauti na mapadri wengine, alijibu, Mungu mwenyewe anajua kwamba nataka kuadhimisha misa kama mapadri wengine, lakini nashindwa. Padre Pio alikuwa na mazoea ya kuungama kila baada ya masaa 10 au masaa 12. Alitumia muda wake mwingi zaidi kuungamisha. Mtu aliyetenda dhambi ya mauti aliondolewa na kusamehewa dhambi kwa sakramenti ya kitubio kupitia Padre Pio. Alisema, najisikia kama vile natembea hewani au naelea. Kama ilivyokuwa utotoni, ninajisikia sasa kama mwepesi. Padre Pio katika maisha yake pia aliendelea kupata mateso makali sana kwa sababu ya afya yake iliyoanza kumsumbua tangu akiwa na umri mdogo. Pia alipata majaribu mengi na makali toka kwa shetani. Mara kwa mara shetani aliposhindwa kumwangusha Padre Pio katika dhambi, alimwadhibu mtakatifu huyu kwa mapigo mbalimbali makali. Pio alikimbilia msaada wa malaika wake mlinzi pamoja na kwa msaada kutoka kwa Yesu na Bikira Maria wakati wa mapambano.
Tarehe 20 Septemba mwaka 1918, Padre Pio akiwa amepiga magoti na kusali mbele ya Yesu msulubiwa, kama ilivyokuwa kwa somo wake Mtakatifu Francisco wa Asizi, Pio alipokea alama za madonda matakatifu toka kwa msulubiwa, stigmata. Madonda hayo yalidumu kwa muda wa miaka 50 hadi alipofariki dunia. Daktari aliyemchunguza Padre Pio alisema hakuna sababu yoyote ya asili iliyosababisha vidonda hivyo. Vidonda hivyo havikuathiriwa na kitu chochote na wala havikupona, bali vilinukia kama mawaridi na kuvuja damu mpaka kifo chake. Padre Pio alipoulizwa kama alihisi maumivu yoyote ya vidonda alijibu, "Unadhani Bwana amenipa madonda haya kama mapambo?" Mbali na muujiza huu wa madonda matakatifu toka kwa Yesu msulubiwa, Pio alijaliwa pia zawadi ya unabii, uwezo wa kuonekana eneo kuonekana sehemu mbili kwa wakati mmoja, yani the spirit of bilocation, na uwezo wa kutambua pia mioyo. Aliweza kusoma dhamiri na mioyo ya watu, hasa wakati wa kitubio. Kabla hata wakati wa kitubio, ikiwa mmoja ameungama na kuficha dhambi, alikuwa anaambiwa, au hata kabla hajaungama, Padre Pio alikuwa anaweza kumwambia dhambi zake. Kwa mfano, mtu aliposahau tu, alipoamua kutokutaja dhambi fulani kwa makusudi, Padre Pio alimueleza mtu huyo wazi wazi na tena kwa ukali kabisa. Kwa hakika watu wengi walifaidi huduma yake. Ulikuwa huwezi kwenda kuungama kwa Padre Pio ukitaka kwenda kutafuta sifa kutoka kwake. Alikuwa anakueleza wazi wazi. Padre Pio alikuwa padri wa kwanza kupewa zawadi ya madonda matakatifu kabla ya kufikisha umri wa miaka 30. Alikuwa tayari amefikia hatua ya juu ya kiroho iitwayo muungano au ecstasy. Alipendelea sana kusali sala ya Rozari Takatifu na alikuwa na upendo wa pekee kwa Yesu na Bikira Maria. Pia aliwahimiza sana waamini wengine kusali rozari, sala ya Rozari Takatifu. Alizoea kuwaambia watoto wake wa kiroho, "Wanangu, rozari." Alipenda na alisisitiza sana kuwaombea marehemu akisema, ni lazima tufanye toharani kuwa tupu kwa njia ya sala zetu. Aliishi vyema fadhila za Kifransisko na maisha ya kujinyima, huku akifanya kazi ya huduma kwa muda wa masaa 19 akishughulikia wokovu wake na wokovu wa watu wengine. Alifanikiwa kuwarudisha maelfu ya wanaume na wanawake katika imani Katoliki. Padre Pio hakusita kukemea jambo kwa msisitizo na kwa ukali alipoona yanatendeka yasiyo sahihi. Baada ya dada mauti, yani kifo chake, kilimfikia Padre Pio tarehe 23 Septemba mwaka 1968 akiwa ameshika rozari mikononi kama ilivyokuwa kawaida yake. Maneno yake ya mwisho yalikuwa Yesu Maria, Yesu Maria, Yesu Maria. Maneno haya aliyatamka mara kwa mara kabla ya kifo chake. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimtangaza Padre Pio kuwa mtakatifu tarehe 16 Juni mwaka 2002 katika misa ya kihistoria iliyohudhuriwa na watu wengi sana huko Roma, Vatican. Kanisa huadhimisha kumbukumbu yake tarehe 23 Septemba kila mwaka. Katika mwaka wa Jubilei ya huruma ya Mungu, tunakumbuka ilikuwa 2016 2017, Baba Mtakatifu Francisco hayati alipendelea sana kutumia mfano wa Watakatifu Padre Pio, akiwahimiza Wakristo wa Katoliki kumwendea na kumrudia tena Mungu katika sakramenti ya kitubio. Aliwahimiza sana mapadri kuwa wajumbe wa huruma ya Mungu kwa kufuata mfano wa Mtakatifu Padre Pio. Katika siku za uhai wake, Padre Pio alisema, baada ya kifo changu nitafanya zaidi. Pia aliongeza kuwa utume wangu kamili utaanza baada ya kifo changu. Bila shaka alikuwa na maana ya kuwaombea wanadamu. Kwa hakika maneno haya yanadhihirisha ukweli wake mpaka sasa, kutokana na watu wengi sana wanaofuata karama ya Mtakatifu, wanaofuata maongozi ya Padre Pio na wanaopata misaada ya sala zake. Huko San Giovanni Rotondo, Italia, mahali alipoishi Mtakatifu Padre Pio na sasa amezikwa, kuna kituo kikubwa sana cha hija ambapo inakadiriwa kwamba wanafikia mahujaji zaidi ya milioni 8 kila mwaka. Kituo hiki ni ushuhuda mkubwa unaodhihirisha utukufu wa Mungu ndani ya mtakatifu huyu na kinasaidia sana uongofu wa roho za watu wengi. Tumuombe Mtakatifu Padre Pio atuombee.
Mtakatifu Padre Pio, tuombe sisi wanao ambao tunatafuta msaada wa maombezi yako. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki, awatunze. Na wale wote ambao wanafuata karama ya Mtakatifu Padre Pio, wanampenda huyu mtakatifu, wanaosali kwa maombezi yake, basi kwa maombezi ya Padre Pio Mungu mwenyewe.